Watu wengi bahati mbaya hawaelewi no reform no election. Wanafikiri Chadema inasusia uchaguzi. Chadema haisusii uchaguzi. Chadema huu uchaguzi itashiriki, lakini inashiriki kwa masharti gani? Chadema inataka kushiriki, pamepatikana sheria iliyo nzuri ambayo inawapa haki wa Tanzania kufanya uchaguzi.
Okay.
Bila sheria nzuri, Chadema inasema hakutafanyika uchaguzi, sio tasusia, hakutafanyika. Maana yake tunauzuia.
Kwa hiyo inawezekana this Okay.
Itawezekana, nitakuambia. Lakini ngoja nijenge msingi kwanza. Kwa uchaguzi hautafanyika. Hii na hii ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Watu wengi bahati mbaya hamsomi katiba, hamsomi sheria, kwa mnafikiria ni tamko la siasa tu. Hili ni ya kikatiba. Ibara ya 8, naomba urudi kwenye ibara ya 8.
Inasema vipi?
Inasema mamlaka yote, serikali itapata mamlaka yote yote kwa wananchi. Kwa hiyo mamlaka ya nchi sio rais wa nchi. Mamlaka ya nchi ni wananchi, sio rais. Rais ni mwajiriwa wa wananchi. Tunapopiga kura tunamwajiri rais. Watu hawajui kwamba kile kitendo cha kwenda kwenye chumba cha kura ni sawa na barua ya ajira kwa rais, ni sawa na interview ya rais. Ndio maana na yeye lazima azunguke nchi nzima, anaomba kura, anaomba, haagizi. Bahati mbaya siku hizi kuna kuagiza, kuna kuomba na kununua. Kura zinanunuliwa. Tumegeuza uchaguzi kwa biashara. Lakini pale ndiyo ile kitendo ni kitendo cha kwenda kuomba, na sisi tunampa ajira kwa kura zetu. Tunapompa kura tunampa ajira. Lakini haijawahi kutokea popote duniani yule anayeomba, wewe unayeomba kwenye kampuni yenu hii Bongo, unapoandika unaomba ajira, huendi na barua ukamwambia mkurugenzi au mwenye kiwanda, hii ndio ajira, mkataba wangu nimekuletea, ni ajiri kwa mkataba huu. Yeye ndiye anatengeneza mkataba. Samia hawezi kututengenezea katiba, katiba tunatengeneza sisi. Ndio maana kwenye katiba zote tangu uhuru hutakuta sahihi ya rais yoyote, hata Nyerere, baba wa taifa, si rais wa nchi. Katiba nyingi zilitengenezwa chini yake. Hata ya 77 ilitengenezwa chini yake, kuna saini ya rais. Kwa nini katiba hazina rais, hazina saini? Sheria zote lazima rais asaini ili ifanye kazi. Katiba haisainiwi kwa sababu ni mali ya wananchi. Ni ya wananchi. Wananchi wakishapitisha katiba, kazi imeisha pale, hakuna mkubwa zaidi. Ibara ya 8.
Nataka niwahakikishie wana CCM na Watanzania, mabadiliko mengi sana yamefanyika. Hawana hoja, ndio maana nasema ni porojo. Naomba niwatajie baadhi ya mabadiliko yaliyofanyika. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu. Baada ya kusikia maoni ya wadau kufanyike marekebisho ya sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi, aliunda kikosi kazi. Kikosi kazi ambacho kiliongozwa na Profesa Mkandala kikafanya kazi kwa mwaka mzima. Profesa akawaita vyama vyote vya siasa vitoe maoni. Vyama vyote vilienda kasoro Chadema. Wakasema sisi wakubwa, sisi hatuwezi kwenda kule kusikilizwa. Yaani ni kama watoto deko, wanataka kudeka, sisi hatutaki. Mchakato ukaendelewa, maoni yakakusanywa, lakini pia wakamwomba Kinana wasikilize. Baadaye taarifa ikawasilishwa na mjadala ulikuwa kwa sasa twendeni na marekebisho, kwa sababu katiba mpya sio jambo la mara moja. Katiba inahusisha wadau wengi, haki za binadamu, wafugaji, makundi mbalimbali, mambo mbalimbali. Lakini hawa katiba mpya wao ukiwaambia wanaangalia uchaguzi tu. Kwa hiyo basi tufanye, maana kama ni katiba mpya, je, tunaanza mpya kuandika au tunaenda kwenye rasimu ya Warioba au ile iliporekebishwa na baada ya bunge? Mjadala ni mpana, na nataka nitumie nafasi hii kusema CCM ipo tayari kwa katiba mpya, lakini tukubaliane tunaanzia wapi na ni muda gani. Katiba sio kama unaweza tu kusema kama unavyopika ugali, umeinjika maji, unga, pika ikakamilika. Na Chadema wanaamini kama katiba unaweza kutengeneza ndani ya siku 3. Katiba ni jambo kubwa sana katika nchi, linahusisha haki za binadamu, haki za makundi mbalimbali, mambo mengi, na wadau ni wengi, sio vyama vya siasa tu. Kwa hiyo tutakapokuja kukubaliana namna ya kwenda huko mbele, tuko tayari.